Naitwa Dr. Tulole Lugendo Bucheyeki, ni mkurugenzi wa kituo cha TARI Uyole. Leo hapa tupo kwenye kitalu cha michikichi, na baada ya hapo tutaenda tena kwenye shamba la michikichi ambapo tunafanya ambapo tutaanza kuchavusha. Tumekizaisha sisi watu wa TARI Uyole kwa kushirikiana na halmashauri. Kwa kweli tumepata msaada mkubwa sana toka serikalini, na kwa maana hiyo tunategemea ikifika mwezi wa tatu haya mazao mnayoona haya hapa yatasambazwa kwa wakulima. Sasa baada ya hapo tutaendelea tena na kitalu kingine, hivyo hivyo tutaendelea mpaka tutakapojitosheleza mambo ya michikichi na mafuta Tanzania. Mwanzoni ilikuwa inaonekana kwamba linaweza likapandwa Kigoma na Kyela, lakini tumefanya utafiti na kupima udongo. Tumepima Mbeya, tumepima Iringa, tumepima Morogoro. Tumegundua kwamba kuna maeneo ambapo linaweza likaongezeka zao hili. Maeneo ya kuzunguka ziwa Rukwa linaweza likapandwa. Maeneo ya kuzunguka ziwa Nyasa kama huku inaweza likapandwa. Vile vile bonde la Kilombero lote hilo mpaka na Mtumbo linaweza likapandwa. Kwa hiyo utafiti tunaumalizia huo sasa kwamba lianze. Kwa hiyo kuna tafiti ambazo zinaendelea, lakini uwezekano wa kupanda zao kama hili pamoja na kokoa kuna uwezekano mkubwa.
Naitwa Bernard Libata, mimi ni afisa kilimo kutoka halmashauri ya wilaya ya Kyela. Lengo la kitalu hiki ni kuhakikisha kwamba hiki kitalu tunahakika sasa kwamba kinaenda kuziba pengo la ile uhaba wa mafuta ambao umejitokeza kwa nchi yetu, kwa kuwa zao la michikichi ni zao linalozalisha mafuta. Kwa hiyo tunaamini baada ya miaka mitatu minne wakulima watakuwa na uwezo mkubwa wa kupata mafuta ya kula katika maeneo yao.
Naitwa Beata Paulo, ni mtafiti wa zao la michikichi, kituo cha utafiti wa kilimo Uyole. Hapa unavyoona ni kitalu cha miche ya michikichi, miche bora ya michikichi aina ya Tenera. Hapa kuna idadi ya miche 35,000 na hii miche inatosheleza kupanda eneo la zaidi ya ekari 700. Kwa hiyo tunawahamasisha wakulima wa wilaya ya Kyela kwamba miche itakuwa tayari kipindi cha msimu wa mvua kuanzia mwezi wa 3. Kwa hiyo tunawahamasisha kwa upande wa maandalizi ya mashamba na pamoja na kuja kuchukua miche. Hii miche itagaiwa bure kwa wakulima. Hii miche aina bora ya Tenera kwanza kabisa ina uwezo mkubwa wa kutoa mafuta ukilinganisha na miti ya asili aina ya Dura, ambapo Dura ina uwezo wa kutoa tani 1.6 kwa hekta, wakati hii aina ya Tenera ina uwezo wa kutoa tani 4 za mafuta kwa hekta moja, na pia ina sifa ya kuweza kukomaa mapema au kutoa matunda mapema.
Naitwa Ibrahim Lamek, ni mkulima katika wilaya ya Kyela. Nimekuja hapa kwa ajili ya kujiandikisha ili niweze kunufaika kupata mbegu za kisasa za mawese. Haya mawese kwa sisi wakulima wa Kyela tunahitaji kwa kiwango kikubwa sana. Mimi nishukuru kwamba kwa sisi wakulima wa Kyela tuna mwamko mkubwa sana. Naiomba tu kwamba serikali iendelee kutusapoti, kutuongezea hii miche. Ukiangalia kwa mtazamo wa kawaida unaiona kama ni mingi sana. Lakini miche kwa mahitaji ya wilaya ya Kyela na kwa jinsi watu walivyoamka na maeneo yanayolima mawese, nadhani miche haitatutosheleza. Kama kweli kila mwananchi atachukua, haitatosheleza kabisa.
Naitwa Mariam Robert Mwambalo, natoka katika wilaya ya Kyela. Tunashukuru serikali kwa kutuletea kilimo hiki cha michikichi mahali hapa wilaya ya Kyela. Tunaomba tena serikali iendelee kuiwezesha TARI ili waweze kuleta tena michikichi mingine ili wakulima waweze kunufaika na hiki kilimo, kwa sababu wakulima ni wengi sana na hawataweza kutosheleza Hii michikichi iliyopo kwa sasa.
Beti sasa na Wasafi Bet upate mseleleko wa siku kuu. Ingia www.wasafibet.co.tz. Wasafi Bet, mkwanja kila bet.